Yep, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama ilivyo ada marafiki, tunaenda kupiga story moja na leo nataka niwapigie story moja kuhusiana na masuala ya ajira. Masuala ambayo yanawakumba sana vijana hasa Tanzania na masuala ya ajira. As you know guys kwamba masuala ya ajira kidogo yanasumbua sana hapa Tanzania na vijana wengi wanazidi ku graduate kila mwaka, lakini swala la ajira kidogo limekuwa tough. Ila natamani tuweze kupiga story kidogo kuhusiana na utapeli unaoendelea na masuala haya ya ajira 'cause kumekuwa na utapeli sana. As you know guys, kwa sasa hivi tumeona matapeli wengi wameanza kujitokeza wakijifanya wanatoa ajira na vitu kama hivyo na kuwatapeli watu fedha. Unaweza ukaambiwa bwana, ili uqualify lazima utume pesa kidogo, upewe pepa, upewe maswali ili uweze kupass interview. Na watu wengi wamekuwa wakipigwa wakilizwa sana na masuala hayo. Kama umesikia tu juzi juzi hapa kuna wana fulani huko walienda kwenye interview wakaambiwa waende na laptop zao. Wameenda mwanangu, wamepambana pambana kule, wakaambiwa laptop waeke nje, wana wakakimbia na laptop. Wanatoka kwenye usaili hamna hata laptop mwanangu. Kwa kifupi tu niweze kusema kwamba hii ni mifumo ambayo tunazidi kukopi kutoka kwenye mataifa yaliyoendelea. Ukijaribu kusoma historia au vitabu au kujaribu kupita pita hata kwenye mitandao, ukijaribu kustadi utapeli mwingi unaofanyika hapa Tanzania au nchi zetu za Kiafrika, nyingi sana zilishawahi kufanyika huko nje, hasa kwenye mataifa yaliyokwisha kuendelea. Watu wengi sana walishawahi kutapeliwa, lakini kwetu ndo tumeanza sasa kutapeliwa. Na kitu kingine ambacho kinasababisha sisi tuzidi kutapeliwa ni kwamba vijana wengi wanamaliza vyuo hawana ajira. Badala sasa watumie elimu yao kwenda kusaidia jamii, wenyewe ndo wanakuwa wanaingia kwenye system, wanaingia kwenye platform za wizi kwenda kuibia wale ambao hawana elimu. Sasa imekuwa ni changamoto sana. I remember Jumamosi tu ya wiki hii niliweza kutembea tembea maeneo ya Kariakoo, nikakutana na vijana tu, inaonekana ni vijana ambao wana nguvu, ambao hata wakisema bwana wape jembe wanaweza wakapiga jembe vizuri tu. Wamechukua hapo sabufu wameweka, wamechukua sijui nini nini hapo wameweka, alafu wameviwekea na namba. Unakuta sabufu imewekewa labda 60, sijui laptop imewekewa labda 80, TV imewekewa labda 100 na vitu kama hivyo. Ukifika pale wana vimchezo mchezo tu vya kiuniuni, mwisho wa siku tu unapigwa hela yako na uelewi, kunaambiwa hujashinda mchezo, basi pesa imepotea. Ukiangalia ni mifumo yote tu ya uwizi uwizi ambayo inaendelea sana kwenye nchi yetu hizi za Kiafrika. Ni mifumo tu ya uwizi uwizi sana. Unaona? Ukienda sasa kwenye platform nyingi, mfano social media, labda Facebook mfano, ukijaribu kupita pita kule Facebook unakutana na watu wametengeneza kampuni chao feki. Kuna watu wanajiita Mo sijui mikopo Mo Foundation, wanajifanya hao ni watu wanaohusika na masuala ya kukopeshaji, afu wako chini ya Mo Dewji. Na ukijaribu kufuatilia sana utatambua tu ni waizi. Alafu nimejaribu kuscroll scroll na kuwastudy jinsi wanavyofanya ile biashara, ni matapeli tu. Because unakuta labda wanakuambia wamekupa pale list ya mikopo wanayokopesha, for example labda 800,000. Wanakuambia kwamba ili upate 800,000 lazima ukuwe na kuwepo na cash mkononi hapo shilingi 80,000. I think this is 10% of such amount that you need. So kitu anachokifanya ndio hicho, anakuambia lazima kuwepo na hiyo 800,000. Alafu vitu vingine vya vikorombezo ili uone kwamba uko sehemu nzuri na kwamba wao ni confidential entity, wanakuambia lazima uwepo sijui na NIDA namba au kitambulisho chochote kinachotambulika. So nikajaribu kupita kwenye zile chats, nikaona wadau pale wanasema mimi nahitaji niombe sijui na nini, jamaa anaambia hii hapa omba, utabidi uwe na 80,000 na nini. Afu kuna wengine wanakuja hapo chini wanajifanya I say kweli nimepata nashukuru sana sijui na nini na nini na nini na nini. Ila upande wa nyuma wa shilingi watu wengi wamelizwa, wengi sana wameshapigwa tu hela na vitu kama hivyo kwenye hiyo platform inayojiita sijui Mo Foundation vitu gani, wanapiga tu watu. Nikajaribu kutembea tembea sana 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 kwenye hiyo social media ya Facebook. Nikakutana tena na jamaa wengine wanasema wanakopesha TVs, na nikajaribu kutembelea tembelea sana, wanasema wapo sehemu moja inaitwa Windini Dodoma. Wanajifanya kwamba Labda TV smart labda nchi 75 au hata 50, eti inauzwa unakuta 600,000 na kitu, na ili uweze kuipata lazima umake deposit, first deposit labda ya kama TV labda inauzwa 500,000, lazima umake first deposit ya shilingi 50,000. Baada ya hapo TV unaletewa, eti unakuwa unalipa taratibu taratibu. What the fuck? So ni vitu vya kipumbavu tu, ni utapeli utapeli, watu wengi wamejiingiza sana kwenye masuala ya kitapeli tapeli kama hivyo. So nikajaribu kustudy, nikaona kitu kama hicho. Pia ukienda huko kwa Facebook kujaribu jaribu kupita pita, pia nikakutana tena na wengine wameanzisha Jokate Mwegelo Mkopo Foundation, inafanana na ile ile ya Mo Foundation ya masuala ya mikopo. So those all things ni uwizi tu, ni utapeli utapeli tu, ni mambo ya kipumbavu yanayoendelea. So kitu ambacho niliweza kukistudy vizuri, nikasema hebu nijaribu ku make a communication with them niweze kupata vitu ambavyo vitaweza kunisaidia ili ni prove these guys are real or are not real. So kitu cha kwanza nikawaambia mnaweza mkanitumia labda documents zenu labda ni essential. Ambaye niliweza kuipata kampuni ya kiuchwara ile ya TV kule wanaojifanya wanasambaza TV waliweza kunitumia vidokumenti vyao, wakanitumia eti sijui kitambulisho cha Mo, wakanitumia TIN number certificate as a copy ile nadhani vitu kama hivyo. Nilivyoweza kuviangalia ile TIN number kwanza ni fake. Kitu cha pili ukiangalia kile kitambulisho, wewe kama ni mgeni mgeni na mjinga mjinga tu, kile kitambulisho kimeeditiwa. Ni kitu cha haraka tu cha kuweza kuona. Lakini kutokana na uelewa wetu hasa sisi wa Tanzania ni kwamba watu tunaopishana na teknolojia, watu ambao tunaamini teknolojia ni kama laana, hatupendi kujifunza kuhusiana na masuala ya teknolojia, hatuwezi tukaelewa kwa haraka. Kwa sababu kile kitambulisho ni mtu amekidesign vizuri tu amekuwekea hapo, afa anakuambia ni Mo ndo anahusika na hii foundation na yeye ndo anayegawa hii mikopo. So nikajaribu kuangalia angalia, na kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba Watanzania wengi hatupendi kufuatilia vitu. So nilivyojaribu kuchukua ile TIN number na kuingiza kwenye system ya TRA, ile TIN number haisomi. So nilijaribu kwenye those all platform nilizokutajia, sijui wanaouza TV, sijui hiyo Mo Foundation mikopo, sijui na hiyo Jokate Mwegelo, sijui mambo ya mikopo, hamna kitu. So in short that guys, nimejifunza kwamba masuala mengi ni ya uwizi sana. So haya mambo niliyoyagusa ni masuala ya biashara biashara tu, watu wanapenda kuibia, kuibaiba tu, yani ni utapeli umejaa. Ukigusa kwenye industry ya ajira huko bwana, huko vijana wanalizwa mbaya. I say, huko vijana wanalizwa mbaya, yani hata hawataki kuongea. Vijana wanatandikwa pesa mbaya. Vijana wameweka moyoni. Vijana wanatandikwa mbaya, pesa hamna mzee. Vijana wanatandikwa mbaya, wanalia mbaya vijana, mpaka anaonea huruma. Vijana wanatandikwa mbaya, wanalia sana. So guys, mfano tumesikia tu juzi juzi kuna wadau waliweza kwenda kwenye interview na waliambiwa waende na laptop. So walipofika kwenye interview wakaambiwa laptop waweke pembeni waingie ndani. Wameenda wamepiga kule pepa yao, wanatoka nje baba. Ni Mungu ndiye anayejua, hamna cha laptop wala nini mwanangu. Watu wametapeliwa. Kuna wengine wanakwambia, wanakunong'oneza nong'oneza na kutafuta eti bwana umefikia asilimia fulani, lakini hapa inawezekana usiteuliwa, so tuma kiwango fulani cha pesa niweze kusaidia. Naweza nikaongea na wewe au naye nisikia sasa hivi ukasema labda hichi kitu hakiwezekani, ni kwa sababu tu hujakutana na watu walioweza kuiba hizo fedha. Kwangu mimi ninao watu ambao nawatambua waliweza kupigwa hizo fedha na ni baada ya muda walikuja kufunguka. Ujue siku zote sisi vijana sasa Tanzania hatupendi kuonekana washamba washamba. That's why unakuta mtu anakaa muda mrefu tu akubali kusema ya moyoni. So for a long period of time atakuja tu atasema bwana, mwanangu ulishai kutapeliwa na vitu kama hivyo. So wizi ni vitu ambavyo vimeingia sana na utapeli umejaa. Na kwa haraka haraka tunaweza kujifunza why these things kwa sasa hivi zinazidi kuwa, ni kwamba zinazidi kumerge, zinazidi kukua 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 sana. Zinazidi kukua kwa sababu mifumo ya elimu yetu naamini haijakaa labda sawa, na masuala ya ajira kidogo yanasumbua. For example, tumeona hizi online platform, masuala ya uwekezaji wa fedha sijui na nini, vitu kama hivyo tunaonaga huko, ni mambo kama ya kina Kianda walioondoka. Kitu nilichoweza kujifunza, Kwa sababu gani wanazidi kuoperate hawa vijana? Kitu ninachoweza kujifunza kwa haraka ni kwamba hawa vijana kutokana na hali ya maisha imekuwa ni ngumu, wameamua kuingia kwenye huu mfumo, na wengine hawa wameweza kuingia kwenye huu mfumo ni waliotoka kule nyuma kwenye kupigia sijui umetumiwa hela bahati mbaya sijui na vitu kama hivyo. So wameamua kuingia kwenye huu mfumo kwa sababu huu mfumo mwingine unaruhusu watu, kwa sababu wanajua vijana wengi wanahitaji pesa, vijana kama wao, so wanajua ni mfumo wa kujipatia fedha haraka. So ndo hizi platform naziona nyingi nyingi zinakuja mpaka watu wanawatafuta WhatsApp. Sijui nini na nini, simu yako ni mtaji wako, simu yako ni ofisi yako, sijui na nini, vitu kama hivyo. So nilifanya utafiti tu wa siku mbili tatu kwa haraka haraka, nilichoweza kugundua hao wanaojiengage na hizo platform, cha kwanza hawakai miezi miwili kwenye hizo platform, hawafikishi miezi miwili. For example, ukiangalia watajiengage kwenye hizo platform, watashawishi watu wengi kuingia kwenye hizo platform. After only 1 month and a half or 2 month, utashangaa amequit, amekuja na platform mpya. Sasa hawa ni matapeli ambao ni wasomi. Au sio, huyu si tapeli ambaye sio msomi, no, huyu ni tapeli ambaye ni msomi. Anaingia kwenye ile platform before haijajulikana na wengi, na because vijana wengi wanahitaji kutafuta fedha kwa namna ya kutokutoa jasho, anawashawishi vijana wengi, vijana wengi wanaingia. Akiona hii platform imeanza kujulikana na almost inachukua tu only one month, because this is technology na inatumika, wanatumia sana sana hizi platform, social medias. So after one month, labda na wiki mbili tatu, anajua sasa hivi watu ni wengi, ili dili alipo vizuri, ana quit, wanaanzisha au wengine huko wanaanzisha platform nyingine mpya. So anaenda kule anajijoin, afu anahamisha kundi. Kwa hiyo ni kwamba anakuwa anawaibia tu watu hivyo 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 hivyo. Ndio wizi ambao sasa hivi unatumika sana. That's why all those platform unazoziona kwa sasa hivi, ukiachana hizi akina Kianda ameondoka, kuna platform zina rise kila siku, lakini hazikai miezi miwili hata miezi mitatu haifiki, zinakufa. Kwa sababu gani? Ni utapeli ambao unapigwa, unahamishwa, unaingizwa huku, unapigwa, unahamishwa, ni hatari sana. Sasa kwa sababu gani nasema kwamba huu utapeli haukuanza leo au umeanzia mbali sana? Nataka nipige story ya mwamba mmoja anayejulikana kama Michael James Pratt. Au jamaa naye alikuwa anajihusisha sana na masuala ya kitapeli kama haya na masuala ambayo aliyagusa sana na watu wanaotafuta ajira wameguswa sana, wameumizwa sana kwenye masuala haya. Huyu Michael James ni mmoja wa watu ambao walitafutwa sana enzi hizo na kikosi cha uchunguzi kutokea Marekani FBI kwa makosa ya kuwepo na website inayohusiana na masuala ya pornography. Akatafutwa na uchunguzi ulivyokuwa unafanyika alikuja kutambulika ni kwamba alikuwa anawatafuta watu ambao wanatafuta ajira kutokea nchi ya Canada na pale pale Marekani, watu waliokuwa wanalia kuhusu masuala ya ajira, hasa walikuwa ni watoto wa kike. So watoto wa kike wengi walikuwa wana apply hizo kazi, so anawapa direction na nini, njoo njoo njoo, anawadaka, anaenda kuwafungia sehemu, anawalazimisha mambo kama hayo, afu anakuwa anawarekodi, afu anaenda kupost kwenye ile tovuti yake, I mean website anapost. So jamaa alipiga hela sana, kwa sababu ujue sisi duniani tumejaliwa kupenda vitu vya kijinga na vinaenda viral kwa haraka kuliko vitu vya msingi. So jamaa aliweza kupata hela kwa mwaka mzima, ni kama aliweza kujikusanyia dola milioni 17. Michael James Pratt. So jamaa baadaye alikuja kufunguliwa kesi na FBI kwa kosa la kuwepo na website ya pornography na kuweza kuwachukua watu ambao walikuwa wanaenda kuomba ajira, sasa wadada, akawa anafungia humo, wanafanya mambo ya ajabu afu anaposti. Pia alikuwa anawachukua na mabinti wadogo, na kwenye website alizokuwa anazitumia kuna moja inatumika kama Girls Do Porno na nyingine ni kama Girls Do Toys. Ni vitu ambavyo alivyokuwa anatumia sana kwenye website yake ili kuweza kujitengenezea fedha. So this guy alikuja baadaye kukamatwa Hispania baada ya jeshi la Marekani kumtafuta sana, I mean FBI. Alitafutwa mno. So baadaye 2019 kama sijakosea, alikamatwa Madrid, Hispania kule. Na ilipelekea paka akamatwa kutokana na mambo yake aliyokuwa anayafanya. So ni kitu ambacho ni kwa haraka haraka tukijifunza ni kwamba haya masuala ya ajira yanabidi tuendee kwa Mtazamo mpana because sio kila kitu ni cha kukurupukia. Ni kweli tuna uhitaji wa kupata kazi, tunahitaji kubadilisha situations za maisha yetu au maisha tulipotoka, lakini tuende kwa hali ya busara na utulivu mkubwa. Watu wamezidi kuwa matapeli, wanazidi kuibia watu, hasa kwenye industry siku hizi ya ajira. Na vijana wenyewe, sisi kama vijana tumeanza kujiingiza kwenye masuala ambayo hayana msingi, utapeli. Tunajiingiza kwenye platform za ajabu ajabu tu. So ndio hivyo guys, so niliamua kupiga story na nyinyi kidogo, kushare hii story, masuala ya utapeli, uwizi. So please guys, ushauri wangu tu ni kwamba unapoingia kwenye platform yoyote, social media zote, WhatsApp, Facebook, Instagram and other social media platform, kikubwa jifunze kutokukurupuka na kila kitu. Usione tu kwamba ukaambiwa huku kuna hela, sijui kuna nini, unaanza kukurupuka. Nope. Wewe kwanza ni mtu unawezekana ukawa umebahatika kusoma kidogo, jifunze kuwa na reason, jifunze kuuliza, kutafuta kujibiwa maswali yako. Usikurupuke tu kwenye kila kitu, utajiingiza kwenye mitego, utaibiwa. Sio kila interview au sio kila I mean, email unayoona, email address ya kutuma maombi yako ya kazi ni kutumatuma tu. Nope. Sometimes you need to confirm it. Ndo maana tunasema kwamba unaomba ajira, kikubwa hebu itambue hiyo taasisi inahusiana na nini. Kuna kampuni huku zipo tu, ziko visual visual tu, mwisho wa siku tu unaweza ukaambiwa twende sehemu fulani ukaenda tu. Kampuni haieleweki, haujui hata maofisi yake ipo wapi. Why tu unaamua kuamka tu asubuhi unapoteza hela yako, usafiri, stationery, unaamua kwenda sehemu hata usiyoielewa. So guys, this is a little bit story ambayo nimeamua kushare na nyie. I hope muda kidogo hapa kwangu na mimi umeisha, naelekea sehemu nyingine. So guys, kikubwa tujifunze, tusiendeende tu kwenye masuala ya ajira, tusijihusishe husishe tu na masuala ya kiuniuni. Thank you guys for the more stories. Kukumbuka kusubscribe kama ni mgeni, kushare na wana, kulike na kucomment. Asante sana kwa elimu. Bye.